Mimi bwana mjomba, kilichonileta hapa ni mpwa wako ameniibia vitu vyangu.
Amekuibia kwenye mazingira yapi?
Kuhusu mazingira aliyoniibia sio sababu ya msingi sana wewe kuniuliza. Wewe jua tu kwamba mimi mjomba wako ameniibia vitu vyangu, tena ameniibia vitu vingi sana. Sijui unanielewa?
Sawa. Ila anashindwa kuelewa mimi nifanye nini kwenye hicho unachoniambia, kwa sababu kama wewe ni gentleman na umeibiwa na mtoto wa kike kisha unakuja kuripoti kwangu, kwa maana mimi nitafute suluhu yako. Sasa mimi niko naomba kesi zenu za mahusiano na mapenzi muzimalize huko chumbani na zisije kwangu, kwa maana ni dharau na unanidhalilisha.
Kumbe nilikuwa natafuta tatizo nini mpaka Clara anakuwa kibaka mtaa mzima. Kumbe nyinyi ukoo wenu ni wezi. Kumbe nyinyi ukoo wenu mmezoea kuiba vya watu eh. Sasa hapa nakuja kupata jibu, hata wewe mjomba wake mwenyewe utakuwa ni kibaka. Nyi familia yenu ni ya wezi. Sasa usichokijua, miziki aliyeingia mpwao ni miziki ya panyarodi. Usichokifahamu, sisi familia yetu ni hakimu mkazi na hapa ipo. Sasa basi, huyo mjomba wako nitachomfanya, haki ya Mungu, utakuja kumuonea huruma.
Sawa kimkazi. Ukishavuta bangi yako ya 500, tafuta sehemu ya kwenda kumalizia hizo steam zako za kihuni na usije kuzileta kwangu, kwa maana mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima na najitambua pia. Na kuheshimu basi na wewe tunze heshima yako hivyo hivyo kama vile ambavyo mimi nakuheshimu. Asante, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
I say, na kweli kule jamaa unadharau sana. Wewe unajua unadharau sana. Kwa hiyo mimi nimekula bangi ya 500. Yaani mimi navuta bangi ya 500, si ndio? Sawa. Sawa. Mimi niseme tu kitu kimoja. Sawa bro. Natoa mguu wangu hapa. Naondoka kwenye ardhi yako. Lakini kitu nitakachomfanya mpwao Clara, I say, I swear utakuja kujutia. Kichwa maji.
Dennis, kikubwa mimi ninachotaka unielewe na nimekuita hapa ofisini kutokana na mazungumzo tuliyozungumza nyumbani pale, kwa sababu mimi nataka kumuoa yule binamu yako, na jambo hili nataka lifanyike kwa haraka sana, ili iweze kufanikiwa hii sherehe ya ndoa yako na yule binti.
Hivi ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kuonesha kunijali kiasi hicho? Ulikuwa wapi wakati niko mdogo nateseka na mama yangu? Eh? Ulikuwa wapi wakati mama yangu amekufa, mimi ninahangaika? Mpaka leo hii uoneshe uchungu kiasi cha kunipangia nini cha kufanya. Eti unanipangia kuoa. Baba, tena namuoa binamu yangu. Hiyo kitu haiwezi kutokea.
Dennis, wewe unaonekana hutaki kunielewa ninachokuambia. Na ujinga huu hujaanza wewe. Huu ujinga unalisi kutoka kwa mama yako. Kwa sababu tangu ukiwa mdogo mama yako alikuwa anakupa ujinga sana, wewe mpumbavu wewe.
Mjomba, naomba umsaidie mama yangu. Mama anahitaji msaada wako. Mbona ile swala umeniachia mimi peke yangu? Mjomba, kumbuka mimi ni mtoto mdogo na sina kazi ya kufanya. Mjomba, nakutegemea wewe. Mbona umetususia hili swala? Mjomba, nakuomba. Nakuomba mjomba, msaidie.
Mama yangu. Mjomba, tunahitaji msaada wako.
Clara, shika adabu yako na usiniletee uchulo malangoni pangu. Umeelewa?
Kwa nini usimpangie binti yako ambaye umempa kipaumbele kwa kila kitu? Eh? Haujawahi hata kuthamini hisia zangu. Eh? Hivi kwa nini usimuozeshe binti yako unayempenda sana?
Lakini moyo hujui sheria,
Eh? Binti yako ambaye umempa kipaumbele kwa kila kitu, mpe kipaumbele kwenye hili.
Danis, kelele, pumbavu wewe, unataka kubishana na mimi?
tamu isiyo na dawa. Oh, nina machozi moyoni,
Nitakuharibu. Unatakiwa unisikilize ninachokwambia kabisa.
nateseka kwa siri,
Na mama yako tuko na bishana bishana ujinga ujinga kama huu.
lakini penzi langu
Na ndio maana mimi nikashindwa maisha yake. Na leo wewe ujinga huo kutembea mtaani kwa sababu ya upumbavu wake.
kwa mwili.
Nisikilize mimi ninachotaka kukwambia. Kwa sababu haya ya kwangu mimi ndio ya msingi. Unanisikia vizuri? Unatakiwa utulie, unisikilize ninakwambie. Yule mwanamke, yule binti yule unatakiwa umuoe mitaani.
Hiyo ni kawaida yako. Umezoea kunitusi, umezoea kumtukana mama yangu. Unanifanya niwe nakuchukia. Nakuchukia baba.
Nisikilize, fuata hivyo ninavyokuambia, na ndio maisha yako yatakuwa sawa sawa. Usitaki kusikiliza maneno mengine yoyote. Na ndio maana nataka kukurudisha kwenye mpango huu ukae vizuri. Yule achana naye. Usimsemeseme tena mdomoni mwako. Pumbafu wewe. Nisikilize mimi. Hakuna mtu mwingine atakayekupa mawazo mazuri duniani hapa zaidi kwa mimi baba yako. Kwa hiyo unatakiwa utulie, unisikilize na ufanye hayo ninayokuambia. Na maisha yako sasa yatabadilika. Nafikiri utakuwa umenielewa ninachokuambia. Usichukue ule ujinga ule mama yako, ule ujinga waachana nao kabisa.
Kama mzazi ni wewe, basi mimi sitamuoa binamu yangu.
Hivi unafikiri ni nani anayeridhika kukaa na mtoto ambaye hajielewi? Ni nani anaridhika na matendo unayofanya wewe? Kile huo uchafu unaofanya huko na shombo hazinunuki na sisi. Ni nani anaenjoy kuwa na wewe? Na hii ndio tabu ya kuwa na watoto haramu. Clara, mimi sikupendi kabisa. Na sipendi ufike kwangu. Okay, sawa, yule ni dada yangu. Sawa, kama ni dada yangu nifanye nini sasa?
Lakini mjomba, mimi sifanye haya kwa sababu napenda. Nafanya kwa sababu ya mama yangu. Kwa sababu umenitelekeza mimi na mama yangu. Sina la kufanya, sina kazi yoyote, sina anayemtegemea mimi zaidi yako. Alafu leo unakuja unanisema mimi vibaya mjomba. Unategemea mimi nafanya nini mjomba?
Kwa hiyo sasa mtu akiwa hana kazi inabidi aibe ili kuwasaidia wengine, si ndio? Sasa hiyo kazi kama ni nzuri, wewe endelea na kazi yako. Hii sina msaada na nyinyi. Hasa wewe sina msaada na wewe Clara. Na nashangaa kwa nini unapenda kuja kwangu. Sipendi kabisa kukuona. Sitamani macho yangu ya kutazame kwa sababu najisikia vibaya kabisa nikikuona. Jinga mmoja. Unakuja unajalilia, unatolea machozi, unafikiri mimi ni mjinga mjinga kama wewe? Au unahisi mimi nalizika kukuona hayo unayofanya? Sawa, yule ni dada yangu, ndio dada yangu. Sawa. Sasa kama ni dada yangu, ni leo ujinga. Nenda huko. Nendeni huko. Jinga kabisa. Mimi nafanya vitu vyangu vya msingi, mtu anakuja ku